Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa stendi kuu ya mabasi katika halmashauri ya mji wa Babati unafanyika chini ya mradi wa uboreshaji miundombinu ya miji ya Tanzania kuhusisha ushindani, yani Tanzania Cities Transforming Infrastructure and Competitiveness Tactiki awamu ya pili. Utekelezaji wa mradi huo unaendelea ambapo kazi ya usanifu imekamilika na sasa maandalizi ya zabuni yanafanyika kupitia mfumo wa manunuzi wa umma wa NeST kwa ajili ya kumpata mkandarasi na mshauri msimamizi kwa lengo la kuanza kazi za ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi unatarajiwa kuanza Februari 2025 baada ya kukamilika kwa taratibu za kumpata mkandarasi. Asante.
Mheshimiwa Gekul.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kutupatia fedha hizi zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya ujenzi huu, naamini utakamilika. Na swali moja tu, Mheshimiwa Waziri, mji wa Babati ni makao makuu ya mkoa. Tunahitaji ujenzi wa stendi, wa soko kuu na ni hitaji kubwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kututengea fedha kwa ajili ya soko kuu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba halmashauri ya mji wa Babati ni mji ambao unakuwa haraka lakini una uhitaji mkubwa wa soko. Lakini Mheshimiwa mbunge Gekul amefuatilia mara nyingi sana ofisi ya Rais TAMISEMI kuona namna ambavyo wananchi wa Babati mjini wanapata soko kuu. Naomba nikuhakikishie tu kwamba tulishatoa maelekezo kwa wakurugenzi wetu wa miji lakini pia wa halmashauri kuweka vipaumbele katika ujenzi wa masoko, lakini pia kuandika maandiko maalum kwa ajili ya maombi ya fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko hayo. Kwa hivyo naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati waandike andiko la mahitaji ya soko hilo na kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuingizwa kwenye miradi ya kimkakati ili itafutiwe fedha kwa ajili ya ujenzi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.